OET. Tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC sasa imedokeza kuwa imepokonya mali ya thamani ya shilingi bilioni 25 kutoka kwa Wakenya ambao walipatikana kuwa na mali ya umma kati ya mwaka 2019 na mwaka 2020. Kulingana na mwenyekiti wa tume hiyo Eliud Wabukala, tayari mali walioipata wameirejesha kwa serikali kuu ili kuwafaidi Wakenya. Mwenyekiti huyo pamoja na makamishna wenzake wameweka wazi kuwa waliokuwa magavana Daktari Evans Kidero, Mike Sonko, Ferdinand Waititu na gavana wa Samburu Moses Lenolkulal wanamiliki mali ya thamani ya shilingi bilioni 11.5 ambayo hawawezi kufafanua walikoitoa. Mwandishi wetu Chris Thairu anatuarifu zaidi.
Wakurugenzi wa tume ya kupambana na ufisadi humu nchini wakiongozwa na mwenyekiti wao Eliud Wabukala walifika mbele ya kamati ya sheria katika bunge la Seneti ili kueleza hatua walizochukua miaka mitatu iliyopita kupambana na ufisadi nchini. Kulingana na ripoti yao, kati ya mwaka 2019 na 2020, tume hiyo iliweza kuirudishia mali ya serikali thamani ya shilingi bilioni 25 na tayari mali hiyo imerudishiwa umma kupitia kwa Wizara ya Fedha.
The mandate of EACC is to combat and prevent corruption, economic crimes, and ethical conduct in Kenya through law enforcement, prevention, public education.
Kulingana na ripoti hiyo, waliokuwa magavana wa kaunti ya Nairobi Daktari Evans Kidero na Mike Sonko, aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu na gavana wa Samburu Moses Lenolkulal wako na mali ya thamani ya shilingi bilioni 11.5 ambayo hawawezi kueleza kinaga ubaga mahali walitoa mali hiyo.
I can hear from one side there is that urge to ensure that the corruption is fought very vigorously. But I could also hear from another side that we should not be very harsh to spoil people's names. Corruption is a very difficult thing to deal with. And one of the things that EACC has taken up as a strategy is to make it a very uncomfortable business.
Hata hivyo, ripoti hiyo imetaja kaunti 20 ambazo zimekuwa zikichunguzwa kutokana na masuala ya ufisadi. Baadhi ya kaunti hizo ni pamoja na Taita Taveta, Homa Bay, Kisumu, kaunti ya Kiambu, Makueni, Nyandarua, Kitui, Narok, Vihiga, Nairobi na kaunti ya Embu. Kati ya kesi 1000 ambazo wamechunguza za ufisadi chini ya miaka mitatu iliyopita, kesi 275 zimekamilika kotini, huku kesi 169 zikiwa zimekamilika na wahusika kuhukumiwa. Tume hiyo pia ilidokeza kuwa tayari imekamilisha uchunguzi kuhusu sakata ya KEMSA na hivi karibuni itatoa ripoti yake kuhusiana na sakata hiyo. Chris Thairu, KTN News.
Kizaazaa kilishuhudiwa nje ya bunge.